Pride.
Wanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo sio tena ile kauli mbiu, tunaifuta ile kauli mbiu mwanamke akiwezeshwa. Sasa hivi mwanamke anajiwezesha mwenyewe, yani anajisogeza mwenyewe. Kwa hiyo mimi naomba tuifute rasmi kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Sasa hivi hakuna tena muda wa mwanamke akiwezesha anaweza. Sasa hivi kuna muda kwamba mwanamke amejitambua, anajisongesha. Yani songesho la mwanamke limefanyaje? Limekuwa kubwa sasa zaidi. Na ndio maana nilishawahi kusema kwamba baada ya miaka mitatu tunaoenda mbele, harusi za kiume tena zitakuwa hamna. Kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wameingia kwenye vikoba. Yaani sasa hivi wanawake wa sasa hivi wana hela. Wanawake wengi wanajishughulisha. Kwa hiyo wanaume wengi tutaolewa. Kwa sababu wengi wapo kwenye dunia ya umalio. Umeshanielewa? Kwa hiyo wanawake wengi sasa hivi wana mzigo kutokana wanajitambua, wanaweza, na watu wengi wanataka kufanya kazi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi nadhani ni jambo jema na ni jambo zuri.
So huku tunapelekea maybe wanaume itabidi watakuwa chini, wanawake watakuwa juu.
Sasa hivi ile approaching ya mwanamke ile, unajua zamani ukitaka kuoa, ukitaka kuvesha pete wewe mwanaume si ndio unapiga magoti, sio? Sasa itafika wakati ukitaka kuvesha pete mwanamke ndo anapiga nini? Magoti. Kwa hiyo tuko vizuri. Mimi nataka kusema kwamba hii iendelee na Malkia wa Nguvu iendelee, na naipa support Clouds FM. Wanafanya vizuri kwa kweli na wanawapa support wanawake, na wanawake wa leo nataka kusema wamejitambua. Na tusipofanya kazi kwa bidii hawa wanawake kiukweli usiofichika tunaenda kuolewa. Maana hawa watu sasa hivi wamejipanga, wana vikoba vingi, wanajishughulisha, hawalali tena. Sasa hivi sio wale wanawake kwamba baba nani rudi na kuku kidogo, wenyewe ndo wanakuletea we kuku, wenyewe ndo wanakuta shati kidogo, wenyewe ndo. Kwa hiyo mipango yao ni mingi sana. Kwa hiyo lazima ujizatiti kama mwanaume, na vijana wengi wamekuwa malio. Sasa mfumuko wa malkia wa nguvu utakuwa mkubwa mno. Kwa hiyo mimi nataka kuambia vijana wenzangu, sasa hivi hakuna kulala. Kuna timu mpya imeibuka huko ya kina mama kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo mimi nadhani ni timu ambayo tunatakiwa twende nayo vizuri sana, bega kwa bega. Kwa sababu Samia amewafungulia njia, Mheshimiwa Rais kama amewafungulia njia sasa hivi kila mwanamke yuko site. Kila mwanamke yuko site. Kwa hiyo kidogo ni jambo la kuogopa kidogo.
Okay, sawa.
Yes.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana wanawake wanakutana nao katika maisha yao, especially ma single mothers. Tunaona wengine wanapigana kina baba kupigania haki za watoto. Unazungumza nini ya wazazi wa kiume ambao maybe wanagoma kuhudumia watoto zao, wanafanya mpaka wanawake wanalalamika katika mitandao ya kijamii?
Moja ya changamoto tulizokuwepo na dada zetu na hawajui hata sehemu ya kwenda kutunga mimba. Napo ndio hilo nalo tatizo. Wanaingia ingia tu ovyo, baadaye wanakuja kutupa tabu sasa kulialia ovyo. Moja ya changamoto tulizokuwa nazo, mimi mwanaume ambaye anajua kabisa kwamba hapa amemtwisha mtu mimba, ana jukumu la kulea, alafu anakimbia mtoto. Kwa kweli hilo sio jambo la msingi, au malezi kwa kweli sio jambo la msingi. Maana huwezi kujua huyo unayemkimbia kesho ndio Tulia wa kesho kutwa. Huyo unayemkimbia kesho ndio Samia wa kesho kutwa. Huyo unayemkimbia kesho ndio meneja wa benki fulani wa kesho kutwa. Huyo unayemuignore.
Wake baadaye.
Na ndio tivu wake wa baadaye. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nadhani mwanaume mwenye akili hatakiwi kukimbia malezi ya mtoto.
Okay.
Mwanaume mwenye akili hata awe una kipato, unaweza ukasimama tu. Wanaume wangapi hawana kipato lakini wamesimama na watoto wao? Kwa hiyo mimi sidhani kama ni jambo la msingi sana kukimbia family. Mimi nadhani ni bogus, ni upua tu, ni watu ambao hawajitambui.
IQ ndogo.
Yes.
Okay, sawa. Unachukizwa kiasi gani kuona wazazi wanagombana and then vitu vinaenda katika social media, watoto watakuja wataviona vile vitu, unajua eh?
Ni ushamba, ushamba.
Kama last day, kama jana virus imeingia kwenye GIGY na nini kugombana.
Mimi sitaki kuongelea, lakini nasema ni ushamba. Lazima mwanamke aheshimiwe. Haimaanishi ana ukichaa wa asilimia ngapi. Unajua kila binadamu kichaa, lakini tumetofautiana. Yaani nyinyi hapo wote vichaa. Lakini ni ukichaa wetu una asilimia. Ukitaka kujua wewe kichaa kuwa na hasira. Sijui umenielewa bwana. Kila binadamu ni kichaa, lakini uvichaa wetu kuna kichaa asilimia 5, kuna asilimia 10, kuna asilimia 50, na kuna wale wengine wamefanyaje? Wamepitiliza. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine nataka kusema kwamba mwanamke bado ana nafasi yake, mpaka anatunga mimba, anakaa ndani miezi 8, miezi 9, anaingia leba, anasainiwa, kwa sababu akishaingia kule kwenda kujifungua kuna mawili, kutoka ama kufa. Kwa hiyo hiyo nayo ni riski, ame riski. Kwa hiyo mwanamke wa hivyo lazima ufanyaje? Lazima umheshimu ndugu zangu.
Okay, sawa. Bana Brother Steve, tunakushukuru time yako.
Steve Nyerere, ulizungumza juzi kuhusiana na kutaka kubadili dini, msimamo wako ukoje kuhusiana na hilo?
Kufanyaje? Zungumza kwa sauti, mbona sikuelewi?
Ulizungumza kwamba unataka kubadili dini, yaani kubadilisha dini, Ukisema lolote linaweza likatokea. Vipi kuhusiana na msimamo wako huo?
Kubadili dini ni jambo la kiimani, ni la kwangu mimi, aliingiliana na dunia nzima. Umeshanielewa? Kubadili dini ni jambo la kiimani, na ikifika siku nilisema nitabadili, lakini sasa hivi naangalia upepo wake kwanza. Mimi ninachopinga, napinga na narudia tena kulipinga hili. Napinga watu waliovamia dini kuifanya biashara. Hawa wachungaji feki wanawaumiza mama zetu. Unakuta mama anatoka Mbagala anaenda kununua maji ya wokovu shilingi 10,000. Lazima hili jambo tulipinge. Tunaenda kukandamiza kizazi. Ndoa zetu nyingi zimevurugika kwa sababu ya nini? Ya wachungaji feki. Mchungaji anakuambia kuna maombi saa 4 mpaka saa 8 usiku. Hayo maombi gani ya saa 4 mpaka saa 8 usiku? Kusifu na kuabudu saa 4 usiku mpaka saa 8. Kwa hiyo lazima tupinge. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya wachungaji feki. Sio kwamba wachungaji wote ni feki, hapana. Tunao wachungaji ambao Mungu kawapa kibali na tunao wachungaji ambao wameingia katika mfumo wa kutaka kutafuta nini? Riziki. Wanafungua tu peji 4 za Biblia basi wanaona wenyewe ndio wanajua kuongea. Hiyo nabo lazima tulipinge. Sijui umeelewa, tulipinge kwa nguvu zote. Hawa feki waondoke. Tusibaki na ile kauli kwamba eti siku za mwisho tutaona manabii feki. Kwa hiyo tumeshawaona manabii feki, kwa hiyo tuwaache? Haiwezekani. Inafika wakati una mchungaji, mkeo anaongea na mchungaji kwa siku mara 70 kuliko hata kuongea na mmewe. Kila kitu. Alafu inafika wakati wake zetu wanawahadisia siri zote wachungaji za ndani kwako. Unategemea kuna amani hapo? Siri zote za nyumbani kwako mchungaji anazijua. Leo anakoroma. Leo nakwambia ndo anavua bukta hapa baba mchungaji, leo ndo anavua bukta. Sasa hayo ni maisha gani? Kwa hiyo lazima tukubaliane tuna wachungaji feki, na niombe serikali niseme hivi, wapitie vibali, maana vibali vyote vinatoka chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sio dhambi kupitia vibali vyote vya wachungaji ili kujua wapi twende, wapi tuachane napo. Hiyo itatuokoa wengi sana na itawaokoa mama wengi sana. Kuna sehemu kukaa mbele tu viti vya mbele milioni. Kuna sehemu unaambiwa upake mafuta, wewe toka mtoto umeanza kupaka. Kama kweli una uwezo wa kumponya mtu, tuanze ukawaponya wale watu wa Muhimbili kwanza. Tuna wagonjwa wangapi Muhimbili pale? Twende Ocean Road tukaponye. Tuna wagonjwa wangapi Ocean Road? Lakini leo ndo mnaanza kuponya ndoa zetu, mnatuvuruga kweli kweli, na visichana vidogo vidogo ndo nafikia leo naenda Sinza. Baba paroko makelele mtaani. Nataka niseme na ninarudia kwenye msimamo wangu ule ule. Wachungaji feki ni muda wa kukimbia, na watusaidie wachungaji halali ambao tunawajua. Watusaidie nao kupaza sauti, kwa sababu wanajua wachungaji feki wapo. We mchungaji ndani ya wiki moja ana vogu, ana nyumba 5, mbona yani vurugu huko mtaani. Amenunua vyombo system music nini, kiatu mpaka kimechanika, anapeleka sadaka. Asanteni sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.